Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Ukingoni mwa mto twatazamia bara, bara lile lililopambwa vizuri.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Siku nyingine tena leo tunakutana kupitia Star TV Tanzania kama ilivyo ada kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tunakutana hapa kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka pale saa 2 kamili. Lengo kubwa ni kukuletea mahubiri au vipindi hivi vya mkutano wa Injili ambapo vinakufikia kutoka hapa Njombe moja kwa moja hadi hapo ulipo kupitia runinga yako pendwa ya Star TV Tanzania. Hii ndio channel pekee ambayo inakufikishia matangazo haya. Asante kwa kuwa umeichagua Star TV Tanzania na inakuangazia siku yako. Mimi ni Dickson Kanyika.
Mimi ni Anzenge Chikwanda. Leo Dr. Magomele amekuja na somo linalosema hamu na afya. Hamu na afya. Kwa hiyo unaweza kutuma ujumbe wako pamoja na maswali kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097.
Na mtazamaji, unaweza ukaendelea kufuatilia matangazo haya pia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, lakini vile vile YouTube ya Star TV Tanzania pamoja na YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Hamu na afya kama lilivyotambulishwa ndio somo la leo, na mwenzangu anze kwa haraka haraka sana. Unaweza ukaniambia pengine hamu, ukisikia mtu anazungumzia hamu unamuelewa vipi?
Mimi sielewi kitu chochote, lakini tumsikilize Dr. Magomele atakavyotuelezea.
Na mtazamaji, ni somo ambalo leo utapata kulifahamu hapa. Basi kwa muda huu naomba nikukaribishe uweze kufuatilia kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati. Kwa muda huu naomba nimuinue mwanafunzi mmoja, huyu ni kutoka hapa hapa Gilgal Sekondari, anaitwa Grace Mkula, aje hapa kwa ajili ya kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, na baada ya hapo punde tu Dr. Daniel atakuwepo hapa kwa ajili ya kutuletea masomo haya ya afya. Mimi ni Dickson, mwenzangu ni Karibu mtazamaji.
Anzenge Chikwanda.
Tuombe. Tunasema asante Mungu kwa kuwa mko pamoja nasi. Asante kwa kuwa umetulinda tangia muda wote hadi saa hii. Tazama tena muda wetu tunapoenda kusikiliza somo hili la afya. Naomba uweze kusaidia, uweze kumuongoza hata mhubiri wako anavyoenda kusimama hapa, uwe wewe ndio uliosimama. Na msaidie somo hili aweze kuwasaidia, liweze kuwasaidia watu waweze kuliweka katika kazi. Tuomba kwa jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.
Pambwa vizuri. Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nani ataiwezesha iangaze vizuri? Nina taa yangu ndogo, ina mwanga hafifu, nimekosa mwangaza mzuri. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Tulio wengi wetu tunajua kidogo juu yake Mungu, pia na neno lake. Nani atakayetufunulia ni Roho? Wito wenye baraka ni Yesu. Mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni.
Ni siku za hatari, ili sote na tujiandae kupata uzima, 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 uzima wa milele. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Mwangaza mzuri upo moyoni mwangu, mwangaza mzuri ni Yesu Mwokozi, nimepata mwangaza moyoni. Pambwa vizuri.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Oh, karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Tunafurahi sana kupata wakati huu tena, Mungu ametujalia ili tuendelee kujifunza kwa pamoja yale ambayo Mungu amekusudia tuyajue kuhusu afya zetu. Tunaendelea kupokea maswali mbalimbali na mawazo mbalimbali kutoka kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, na tunakuahidi kwamba maswali yote unayotuma na maoni yako yote tutayafanyia kazi na tutatenga kipindi maalum kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo usichoke kufuatilia vipindi vyetu katika Star TV, lakini vile vile katika mitandao ya kijamii kama watangazaji wetu wanavyotukumbushia hapa kila wakati. Jana tulibahatika kuwa na somo zuri lililokuwa linasema jali ubongo wako. Kwa kweli ni somo ambalo mimi huwa sichoki kulitafakari. Yaani mpaka leo wakati nakuja nilikuwa ninajaribu kujifanyia tathmini mimi mwenyewe. Hivi ni kwa kiwango gani nimeujali ubongo wangu? Kwa kiwango gani nimeupatia mahitaji yake? Na ni kwa kiwango gani ninajitahidi kujiendeleza ili niweze kuwa mtu mwenye manufaa? Maana hivyo ndivyo ninavyoweza kufanikiwa kijamii, hivyo ndivyo ninavyoweza kufanikiwa kiuchumi, hivyo ndivyo ninavyoweza kufanikiwa kiakili na hatimaye kuwa na mafanikio kimwili pia. Kwa sababu hata ninapoamua leo nile nini niache nini, bado ubongo wangu lazima uhusike kufanya maamuzi. Kwa hiyo afya ya akili yako ambayo inaanza na namna unavyoujali ubongo wako ni jambo la muhimu sana. Kuna kitu nilikisahau jana, lakini ni vizuri nikikigusia leo, athari za madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya kazi yake ni kwenda kuharibu zile kazi za msingi za ubongo. Kwa hiyo watu wengi wanaopata matatizo ya akili, ukijaribu kuchunguza nyuma, utakuta ana historia ya kutumia bangi au ana historia ya kutumia pombe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ilipaswa nivigusie siku hiyo, ila kwa sababu ya muda hatukuvigusia. Ndio maana leo pia nakukumbushia kwamba unapojali ubongo wako, epuka na hivyo vitu kama madawa ya kulevya na makundi ambayo yanakuongoza wewe katika tabia mbaya, ili uweze kuwa mtu mwenye manufaa kijamii na kuwa na ustawi kamili kijamii. Ndipo utakapokuwa mtu mwenye afya na raha. Sasa leo nataka tuzungumzie kitu fulani kidogo lakini kikubwa. Umewahi kuwa hapo? Kitu kidogo lakini kikubwa. Na hiki kinaitwa hamu na afya. Tutajikita sana kuiangalia hii hamu ni nini. Wanasayansi katika tafiti zao nyingi za afya ya mwanadamu na ubongo walikuja kugundua kwamba kuna ka sehemu fulani kwenye ubongo kanaitwa hypothalamus. Hako ndiko kanaitwa kituo cha hamu kwenye ubongo wa mwanadamu. Hamu yako ya kusikia njaa, kutaka kupata chakula, lakini vile vile hata wale wanandoa, kile kinachomsukuma mtu kumuhitaji mwenzake, chote kinatengenezwa na hii sehemu ya ubongo ambayo inaitwa pituitary, tezi ya hypothalamus, tezi ya hypothalamus, hypothalamus gland. Sasa hamu Huwa inaendeshwa na matokeo ambayo huenda tuliwahi kuyapata kwa sababu ya uzoefu fulani. Kwamba niliwahi kufanya hiki nikajisikia hivi. Sasa ile raha ndiyo inayoifanya hamu itake wewe kwenda kuifuatilia kile kitu. Na unapokifuatilia na kukipata, basi tunarudi kule mwanzo tulikojifunza kuhusu raha, kile kitu kinachoitwa nucleus accumbens, ambayo ni sehemu ya ubongo inayohusika na raha. Sasa inakupatia reward au inakupatia sasa pongezi baada ya kuwa umetimiza zile hamu au tamaa na kusudio ulizonazo. Sasa bahati mbaya ni kwamba mara nyingi watu tumekuwa tukitafuta raha au kukidhi haja zetu kupitia vitu ambavyo havina usalama kwa maisha yetu. Na matokeo yake hamu zetu. Unajua mtu anapozaliwa unakuta ni kama karatasi fulani, halina vitu vingi sana. Mtoto anapozaliwa unakuta yeye moja kwa moja Mungu alishamwekea hamu, ana hamu ya kunyonya. Yaani ukimwekea hata kidole tu ana hamu ya kunyonya, atanyonya hata kidole chako, kwa sababu Mungu amemwekea ile ili asurvive. Waulize kina mama, hakuna mama anayemfundisha mtoto wake kunyonya, hakuna hata mmoja. Labda huyo mtoto awe na matatizo. Kwa hiyo jambo la kunoti hapa ni kwamba hamu ni kitu ambacho tunazaliwa nacho na ni cha asili, na hauwezi kuishi bila hamu. Kuna watu wanapojaribu kupambana na mazoea mabaya wanahisi labda kungekuwa na uwezekano wa kuzifutilia hamu zote za kimwili, hamu zote ambazo unazifahamu kama mwanadamu. Lakini nikwambie haiwezekani. Lakini ipo njia ambayo inaweza ikakusaidia, nayo ni kuirekebisha hamu yako au kuielekeza. Katika kitabu cha Warumi 7 fungu la 15 na la 20 nitasoma. Anasema, sielewi nifanyacho. Hii ni Biblia Habari Njema. Sielewi nifanyacho, maana kile ninachotaka sikifanyi, bali kile ninachochukia ndicho nikifanyacho. Basi kama ninafanya kinyume cha matakwa yangu, si mimi, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Sikia nikwambie, watu wengi duniani leo tunajua kabisa vitu ambavyo tunavihitaji kwa ajili ya afya yetu. Ndio maana katika mafundisho yangu hujaona nikijikita sana kukufundisha, sijui ukitaka kuwa na afya changanya hiki na hiki, sijui tumia hiki na hiki, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo watu wengi tunavifahamu na hata katika mitandao kila siku tunaviona. Lakini tatizo liko wapi? Kwa nini hatuoni mabadiliko pamoja na kuwa tumepata elimu hizi na kujua mambo haya? Kwa sababu vitu vya msingi ambavyo vinatupatia nguvu ya kubadilika kama uwezo wa kufanya maamuzi, kujali ubongo wako, kumtumainia Mungu, lakini na kuidhibiti hamu, vimekuwa havifundishwi. Ndiyo maana tunafundishwa, lakini kesho tumerudia mazoea yale yale. Sasa hamu ni nini? Hamu ni msukumo wa kiasili unaotusukuma kutosheleza hamu au mahitaji. Ni msukumo wa asili unaotusukuma kutosheleza hiyo hiyo hamu au mahitaji. Hiyo ndiyo maana ya hamu. Kwa mfano, unaposikia njaa, hamu inakufanya wewe utafute chakula. Sasa katika chakula, njaa ndicho chanzo, hamu ni kitu ambacho kinakupelekea wewe kutafuta kukidhi hiyo njaa. Na jibu ni chakula. Sasa katika chakula kipo kinachofaa, kipo kisichofaa, na unakuta unajua. Sasa swala linakuja, kwa nini unachagua kisichofaa na wakati unajua kinachofaa ni nini? Biblia imekwisha tuambia kwamba kinachofanya wanadamu wafanye yale wasioyapenda na kufanya yale wanayoyachukia sio wao, bali ni dhambi iliyo ndani yetu. Maana yake ni nini? Hamu zetu zimekuwa zikituongoza, tumekuwa na hamu juu ya mambo ambayo si mazuri kwetu, lakini ni kwa sababu tu ya ile raha ya muda mfupi ambayo huwa tunategemea kuipata katika vile vitu. Lakini sikia nikwambie, ni vitu vichache sana ambavyo vinaweza kukupatia wewe raha pasipo kuathiri afya yako. Ndiyo maana tunarudi kwenye msingi wa vitu rahisi kabisa ambavyo Mungu aliviweka na katika utaratibu wake ili kukidhi mahitaji yetu. Na ukitaka kuwa na furaha, usitafute zaidi ya kile ambacho Mungu ametoa, na usitafute kitu ambacho sio cha asili sana, maana Mungu ni mwema. Katika upendo wake alitupatia vitu vyote tuweze kuvifikia katika urahisi wake, kiwe ni chakula na iwe ni mambo mengine yote ambayo tunayafahamu, ambayo kwayo tunaongozwa na hamu kuyatenda. Unajua, inaweza isiwe chakula tu, lakini hata magonjwa mengi leo tunayapata kwa sababu ya hamu.
Hamu imepelekea leo magonjwa mengi kuongezeka duniani. Hata gonjwa la ukimwi, ukifuatilia takwimu wanasema 70% ya maambukizi ya ukimwi na zaidi ni kwa sababu ya ngono isiyo salama. Shida ni nini? Ni hamu. Hamu ya tendo la ngono imepelekea watu kujiingiza katika maamuzi ambayo yanaathiri afya zao huku wakijua. Lakini nini kinafanya wasichague kilicho bora na kuchagua ambacho sio bora? Biblia imekwisha tuambia asili yetu ya dhambi. Kwa hiyo huwezi kuwa mwanadamu mwenye mafanikio mazuri kiafya na kimaisha kama hujatambua nafasi ya Mungu katika kurekebisha afya yako na kurejesha katika utu ambao alikusudia tuishi nao tangu zamani. Na ndiyo maana tunasisitiza kwamba huwezi ukaitenganisha Biblia na sayansi unapotaka kufikia matokeo mazuri kwa afya ya mwanadamu. Sasa hebu tuangalie mwitikio wa wanyama. Mungu alivyotuumba tangu mwanzo alitutofautisha na wanyama. Tangu wakati anatupatia chakula, alitupatia chakula ambacho ni tofauti na wanyama. Tuliona kule mwanzo wanyama walipewa majani, lakini sisi tukapewa nafaka, tukapewa matunda, na baada ya dhambi tukawa tumepewa na mboga mboga. Lakini ukiangalia matunda, miti inayozaa matunda na mimea inayozaa nafaka, namna ilivyotengenezwa ni tofauti na majani. Mifumo yake imeendelea sana, ni endelevu ama ni complex ukilinganisha na hiyo vingine. Kwa nini? Kwa sababu ile mimea ina uwezo wa kutafuta ardhini na kutengeneza kitu ambacho kinamfaa mwanadamu. Na tofauti kubwa kati yetu na wanyama ni akili tuliyopewa, kwa sababu tuliumbwa kuwa watawala wa hivi vitu vingine. Wanyama mwitikio wao hawafikirii kwanza kufaa au muda sahihi wa kufanya hatua ambayo inawapelekea kukidhi hamu zao. Mnyama anapokuwa na hamu na kitu chochote, labda ni mbwa au ni paka pale nyumbani kwako, hawezi akafikiria mara mbili. Akiwa na hamu ya nyama, swala ni kuitafuta hiyo nyama popote pale atakapoiona, kazi yake ni kuridhika tu, ni kuiridhisha ile tamaa alionayo. Akiwa na hamu ya kitu chochote, kazi yake ni kuridhisha tu. Ndio maana unakuta wanyama kila mwaka wanazaliana. Wafugaji ndio maana tunapata faida, kwa sababu wanyama sio kama binadamu kwamba watasema na sisi tunataka watoto watatu kwa sababu hatuwezi kuwatunza. Kwa hiyo mwaka huu tutazaa mmoja, mwakani na mwakani tutazaa mwingine. Sasa huyu anayetufuga akitaka maziwa inakuwaje? Atajua mwenyewe. Wanyama hawana hiyo. Ndio maana kila mwaka wanyama wanazaliana. Mnyama akiona majani atataka kula, mnyama akiona chochote na popote pale atataka kula au atataka kukidhi hamu yake. Ni tofauti na wewe, labda uko kanisani, ibada inaendelea, unaweza ukasikia njaa, lakini ni vigumu sana kutoka ili uende kutafuta hicho chakula, kwa sababu akili yako inafanya mchakato wa maamuzi tofauti na wanyama. Na ukisikia mwanadamu anaambiwa yule yani ana roho ya kinyama, yani maana yake huyu mtu akichukia akasema ninakukata mkono, yani hafikirii matokeo kwamba huu mkono labda we utautumia kujiingizia kipato, labda huu mkono hauna mbadala, ukiondoka umeondoka. Ndio maana wanadamu wa namna hiyo wasiofikiria kabla ya kufanya maamuzi wanafananishwa na wanyama. Sasa mwitikio wa binadamu ukoje? Binadamu kabla ya kufikia maamuzi ya namna gani yashughulike na hamu, hamu inapokuja, binadamu kwanza anafanya tathmini, anafanya upembuzi yakinifu kwanza. Kwanza labda mfano umesikia njaa, una hamu, umepata hamu ya chakula. Mwanadamu tofauti na mnyama haendi moja kwa moja kuitimiza ile hamu, anafanya tathmini kwamba je, hii hamu, hii haja niitimize sasa au niitimize baadaye au nisiitimize kabisa? Na kama ninaitimiza sasa, mwanadamu anafanya kuamua. Labda ni wewe umesikia zako njaa uko mjini kwenye mizunguko yako, haya, nimesikia njaa, ndio sasa nimekubali, ninaenda kuitimiza sasa. Swali lingine inakuja, nitaenda kuitimizia wapi? Mnyama anaweza kula popote. Ukimleta mbwa hapa ukamwekea chakula, hata kama huduma inaendelea atakula hapa hapa. Lakini mwanadamu atachagua na mahali, nitaenda kuitimiza wapi? Atafikiria, atakumbuka kuna hoteli pale ya mama fulani huwa inapika chakula kizuri, ataenda pale. Na je, nikifika pale, ni hii hamu yangu leo nile nini? Jana nilikula wali, leo nile nini? Leo nile ugali kidogo. Nile ugali sembe ama dona? Nasikiaga sembe kidogo haina afya, hebu leo nijaribu dona. Na kama nikila nile wa shingapi? Wa 1000, wa 1500. Ataangalia mfukoni mwake.
Kiukweli kwa njaa nilionayo nahitaji 1500 ili nishibe, lakini kwa sababu sina hela nadhani wa 1000 utanitosha. Hivyo ndivyo mwanadamu alivyo. Anapopata hamu lazima kwanza afanye tathmini, na ndiyo maana wanasema hakuna, wazungu wanasema there is no excuse for failure. Yaani hakuna nafasi ya wewe kujitetea pale unaposhindwa kutimiza kile unachopaswa kutimiza. Kwa nini? Kwa sababu mambo yote mwanadamu anayofanya ni matokeo ya uamuzi wake, ni matokeo ya uchaguzi wake. Ndiyo maana hata watu watakaoshindwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu hawatamlaumu Mungu kwamba aliwasababisha, kwa sababu ni matokeo ya uamuzi wao, kwa jinsi walivyoishi, kwa kushindwa kumheshimu Mungu katika miili yao, na ndiyo maana watafikia huko watakakofikia na hawatakuwa na cha kumlaumu Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akakubali akasema ngoja nizuie kiasi, au akakataa kabisa. Sasa mwitikio wa mwanadamu unafanyika wapi? Mwanzoni tulizungumzia gland ama tezi inayoitwa hypothalamus ambayo iko chini ya ubongo katikati kama inavyoonekana hapo. Hiki ndicho kituo cha hamu. Hamu zote za vitu vyote ambavyo unavijua katika mwanadamu vinashughulikiwa na hicho kituo. Lakini anayefanya tathmini ni nani? Kinachofanya tathmini ni ili gamba lako la ubongo, wataalamu wanaliita cerebral cortex, ambalo lina sehemu kadhaa. Sehemu ya kwanza ni frontal lobe, ubongo wa mbele ambao unafanya maamuzi, lakini kuna ubongo parietal lobes ambazo zina kazi yake kusikia, lakini kuna ubongo wa nyuma pia, upande wa nyuma ambao unasaidia kuona. Kwa hiyo unapounganisha hivi vitu vyote, ubongo wa nyuma kuona, lakini pamoja na kunusa, unapounganisha hivi vitu vyote, hivi ndivyo vinakufanya wewe kufanya uamuzi wowote unaofanya. Kama ni chakula, utakumbuka kinaonekanaje, utakumbuka harufu yake ikoje, na baadaye utafanya maamuzi pale mbele kwamba nina uwezo wa kukidhi wapi na kwa kiwango gani, je, ninaweza kufanya hivyo. Lakini pia hata kumbukumbu za labda nilisikia mahali fulani kuna kitu fulani, zote ubongo wako, hilo gamba la ubongo cerebral cortex unafanya tathmini kwa vitu hivyo. Kwa hiyo sasa mara nyingi maamuzi mengi tunayoyafanya ni kwa sababu ya kushindwa kufanya tathmini nzuri. Na kama tukifanya tathmini nzuri, tunashindwa kusimamia maamuzi ambayo tumeyachagua katika wema. Changamoto ni nini? Narudi pale pale. Biblia inasema unaposhindwa kufanya kile kizuri unachotaka, tatizo ni dhambi. Kwa hiyo ukitaka kuwa na mafanikio katika afya yako kama binadamu, nikwambie jambo moja, jitahidi kumtegemea sana Mungu ili uweze kushinda ile asili ya kibinadamu inayotufanya sisi tusitende yale mema tunayotaka kufanya, hatimaye tukatenda yale mabaya. Je, tuufuate mwili? Je, tuufuate mwili? Watu wengi wanajua ni nini kinafaa kwa ajili ya kujenga afya zao, lakini wanapata wakati mgumu kukiweka katika vitendo. Kujiweka chini ya ushawishi wa hamu. Wengi wanajiweka chini ya ushawishi wa hamu ambayo haijaelekezwa vyema, na matokeo yake hiki ndicho kimekuwa chanzo kikuu cha magonjwa na kukosa furaha duniani. Yaani unaamua kabisa bana, mimi piga ua garagadha, huyu anaua, hii pombe inaua, haiui bana, mimi nimekubali kujiweka chini ya pombe. Sikia nikwambie, unapobomoa afya yako kwa maamuzi yoyote ni kwa sababu umeamua. Hata kama umefanya tathmini na umeona madhara, mara nyingi uamuzi wako unakubali kwamba unajiweka chini ya hamu hiyo. Bana, Biblia imesema nguruwe hafai, na tumeona kitaalamu pia ana magonjwa kadhaa ambayo yanamuathiri binadamu, lakini unasema kabisa, nilitoa mfano mmoja hapa juzi kwamba juma lililopita kwamba kuna mtu mmoja tulipozungumzia habari za nguruwe akasema, bana, kama ni kuacha nguruwe bwana, mimi niko tayari niende motoni lakini nile nguruwe. Maana yake ni nini? Amefanya uamuzi kuwa chini ya hamu ya mazoea ya nguruwe huyo ambaye anamtumia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unatakiwa uelewe kabisa kwamba uamuzi unaoufanya una athari katika maisha yako leo, kesho, lakini na milele zote. Na kujiweka chini ya hamu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaruhusu hii gland ndogo ya hypothalamus Izidi uwezo wa ubongo wako wote unaofanya maamuzi kwa kupima faida, hasara na matokeo kulingana na taarifa unazozijua, kulingana na ukweli unaojua. Kwa hiyo watu wengi tunabomoa afya zetu kwa sababu tumeamua maksudi kupingana na ukweli, kutokufanya ukweli uishi. Ndiyo maana hata wahubiri kila siku makanisani wanahubiri watu waache uongo, watu waache uzinzi, lakini bado watu hawaachi. Si kwamba hawajui, lakini ni kwa sababu wameamua kufanya hivyo. Maana yake ni nini? Wanaruhusu hamu zao ziweze kuwa juu ya tathmini ambayo wanaweza kuifanya kupitia ubongo wao unaowaongoza kufanya maamuzi. Ipo kazi kubwa ya kufanya ili uwe mwanadamu kamili ambaye anaendana na kusudio la Mungu wakati anatuumba. Lazima akili yako iwe zaidi ya mnyama. Lazima uweze kuidhibiti hamu yako. Lazima hamu yako iweke chini ya miguu yako, uweze kuidhibiti na hatimaye uweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kila siku kwa kila jambo. Nilieleza kwamba hatuwezi kuiepuka hamu ya tendo lolote kwa sababu tuliumbwa nayo, ni ya asili, lakini tunaweza kuielekeza na kuidhibiti kwa vitu vinavyofaa. Watu wengi wanasema haiwezekani bwana, haiwezekani kubadilisha, lakini nikwambie inawezekana, na wapo watu ambao wameweza kuidhibiti hamu yao. Inawezekana kubadilisha kabisa vitu unavyopendelea na kufanikiwa kukidhi haja zako katika vile vinavyojenga afya na kukupa furaha ya mwili katika uhalisia wake. Lakini si hivyo tu, sio vitu tu, lakini hata mazoea, hata tabia. Inawezekana kabisa kubadilisha vitu na mazoea mabaya yasiyofaa na kuwa na mazoea mazuri ambayo yanamtukuza Mungu na yanailinda afya yako. Na kuna hamu nyingine, mtu anaweza akasema hii ni halali, lakini kuna utaratibu mwingine Mungu ameweka. Vijana, hii ninawashauri. Tumekuwa na janga kubwa la ukimwi na tafiti zinaonesha kwamba kwa vijana limekuwa likiongezeka. Lakini shida ni nini? Vijana akili zao zinashindwa kudhibiti hamu, wanashindwa kuiweka hamu chini ya udhibiti wao, na matokeo yake wanajiachilia tu kama bomba. Matokeo yake ndiyo hayo, kwamba tunashindwa kulishinda hili janga kwa sababu akili zetu hazijakubali kuwa juu ya hamu zetu. Lakini inawezekana kubadilisha mazoea yetu, inawezekana kutiisha ubongo wetu kwa msaada wa Mungu ili tuweze kudhibiti hamu zetu na kufanya mambo katika utaratibu wa Mungu, katika makusudio yanayofaa, lakini pia kulingana na ukweli tuliopokea na maarifa tulio nayo leo juu ya sayansi ya afya na furaha ambayo mwanadamu anaweza kuipata. Warumi 13 fungu la 13 hadi 14 anasema, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi. Maana yake inawezekana kufanya hivyo, si kwa ufisadi na uasherati. Kuna maelezo hapo kadhaa, lakini fungu la 14 anasema, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili na kuwasha tamaa zake. Kumbe tunapomvaa Yesu ndipo tunakuwa na uwezo wa kudhibiti hamu na mazoea na kuwa sasa na nguvu ya kufanya mambo ambayo yanatuwezesha sisi kutunza afya zetu. Nasikia nikwambie, wewe kuwa na afya bora na kwa nia njema, huo ni mpango wa Mungu na ni kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu anafurahi kutuona tukiwa katika afya iliyo kamili, maana halikuwa kusudio lake kutuona tukiwa katika afya mbovu na tukiwa katika taabu za kukosa raha. Na watu wote ambao wamekuwa wakijaribu kukiuka utaratibu wa Mungu ili kukidhi hamu zao na haja zao, siku zote wamekuwa hawana furaha na wamekuwa ni watumwa. Lakini ukiisha ruhusu ubongo wako wa maamuzi uweze kuwa juu ya hamu zako, maamuzi yote unayoyafanya wewe na nguvu dhidi ya hamu zako, sikia nikwambie, wewe unakuwa mwanadamu imara na mwenye nguvu, na unakuwa wa pekee na unakuwa na furaha. Unajua kuna watu wale watumwa wa hamu, hamu ya pombe, hamu ya nguruwe, hamu ya kitimoto hicho, hamu ya vitu vyote vinavyoharibu afya, hamu ya vitu vyote ambavyo vingine vinamkosea Mungu. Wamekuwa wakidhani wale ambao hawajihusishi na hizo hamu, wanahisi kwamba kuna kitu wanakikosa. Sikia nikwambie, wewe ndiye unayekosa uhuru kamili, wewe ndiye unayekosa furaha kamili. Lakini wale ambao wamemchagua Yesu na hawauangalii mwili wala kuwasha tamaa zake, kila wanachokifanya Ni kwa sababu ya maamuzi thabiti kwa kupima matokeo ya muda mrefu. Hao ndio watu walio huru na ndio watu walio na furaha, na inawezekana wewe pia ukawa mmoja wao. Usiseme tu haiwezekani, inawezekana. Dhambi iliyomshinda Mfalme Daudi, kijana Yusufu aliiweza. Dhambi ambayo inawashinda wakuu wengi leo, ulafi ambao unatushinda vijana wengi leo, kina Daniel na wenzake waliuweza. Daniel 1 fungu la 8. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake. Kwa kumbe lazima ufanye maazimio kwa kutumia ubongo wako, kwa kupima unamheshimu nani. Alifanya maazimio gani? Alisema hatajitia unajisi kwa chakula wala divai ya mfalme. Hivyo akamwomba mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Ukisimama na Mungu, inawezekana kuwa mtu mwenye afya bora na mtu mwenye kuweza kuishi katika mfumo Mungu anaotaka. Sasa tunawezaje kuielimisha hamu yetu? Jambo la kwanza, jielimishe kuhusu vitu vinavyofaa katika afya bora, kuhusu afya bora. Jielimishe juu ya chakula gani nile. Jielimishe niishi namna gani ili mwili wangu usipatwe na magonjwa. Na unapojielimisha, jaribu kutenganisha vitu vinavyokufaa na visivyokufaa. Kwa mfano, umejifunza unapotaka kufanya, nimejifunza kitu kimoja. Unapotaka kufanya maamuzi yoyote, tafuta kwanza habari za kile kitu. Kwa mfano mimi, hii ni kanuni yangu binafsi. Ukipenda unaweza ukaitumia. Mimi huwa sipendi sana kuona movie. Na ili nione movie lazima nijue hii movie inahusu nini? Hii movie kuna kitu gani ninaweza kujifunza? Hii movie, je, humo ndani haina uchafu wowote ambao unaweza ukaathiri moyo wangu hata kidogo? Alafu nikiona hii movie kwamba matokeo yake ni bora, basi ninaweza kuangalia. Lakini ninapoangalia nikiona haina kile ambacho mimi ninategemea kukipata, hata simalizi, ninaishia njiani. Na matokeo yake ni kwamba nimekuja kujikuta movie nyingi zilizopo leo duniani zinaharibu fikra za watu, ubongo. Unajua hata mambo ya ushoga duniani yaliingia kwa sababu ya vitu kama hivi. Yalianza kuonekana kwenye movie, watu wakayazoea, wakayaona ni ya kawaida. Na tabia nyingine zote ambazo zinaharibu afya zetu zimekuwa zikiingizwa kupitia vitu kama hivi. Na nikajikuta nina movie chache sana ambazo naweza kuangalia. Na wakati mwingine unaweza ukapita hata mwaka sijaangalia movie yoyote mpya, kwa sababu ili niangalie lazima niwe na uhakika kile ninachoulisha ubongo wangu kina manufaa kwa ajili yangu. Jambo la pili, ninapotaka kula chakula chochote lazima nitafute elimu au maelezo kuhusu kile chakula, kwamba oh, hiki ni chakula gani? Hizi ni spinach. Okay. Zina faida gani kwenye mwili? Zina faida 1 2 3. Hiki ni kinywaji gani? Hiki ni kinywaji baridi kampuni fulani. Okay. Kina nini ndani yake? Kina 1 2 3. Je, kina faida yoyote kwenye afya yangu? Nikijaribu kufuatilia na tafiti zingine, nikishaona hiki kina madhara, matokeo yake ni kwamba sifanyi maamuzi kwa sababu ya hamu ya kupata utamu, lakini ninafanya maamuzi kwa sababu ya matokeo ninayoyategemea mbele. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Sili kwa kutumia ubongo au kuiridhisha matakwa ya hypothalamus, lakini ninakula kwa kutumia akili kwamba hapa ninaongeza 1 2 3. Hata kama ni kichungu, lakini kinaniongezea damu, maana yake ninaweza kumtolea hata mwingine. Hiyo ni faida, ni hasara? Nadhani jibu unalo tayari. Kwa hiyo jielimishe. Kama umesikia habari kuhusu kitu hiki ni kibaya, hebu kabla ya kukifanya, hebu jaribu kuchunguza. Ukishapata yale maarifa ya kile kitu, sasa tumia yale maarifa kufanya maamuzi. Jambo la pili, ukishaelewa vitu ambavyo ni vizuri, jifunze kuvisifia. Ukifika sokoni pale sema, lakini yale maboga huwa yana faida sana. Yale maboga bwana yana madini ya zinc, haya yanasaidia sana kuongeza vitu fulani mwilini. Fuatilia, sitaki kusema ni vitu gani. Tuna wajibu wote wa kufuatilia kila tunachokifanya kina nini na kina faida gani kwetu. Yale ni mahindi, zile ni karanga, zina faida gani mwilini? Oh, zina faida 1 2 3. Oh, na hiki ni kinywaji gani? Au hiki ni kitu gani? Kina faida gani? Ukishajua zile faida, kisifie. Unapokiona, oh, sema oh, unapoliona labda ni tunda la chungwa, sema oh, ninaona vitamin C pale.
Inajenga, inaimarisha connective system ya mwili, lakini pia inaongeza kinga dhidi ya magonjwa. Oh, ukiziona karoti pale usione tu karoti kama karoti zimemwagwa. Ona ile ni vitamini A, ile kwenye macho hapa kuna vitu inaniletea kwenye macho hapa nione vizuri. Oh, yes. Ukiona ile ni ngano bwana ambayo haijakobolewa, ile inanipatia nguvu, lakini pia inanisaidia kupata nishati kwenye mwili kwa utaratibu ambao hauathiri ubongo. Oh, sawa. Kuna kinywaji pale lakini hapa kuna maji. Hivi kati ya hiki na hiki kipi kina faida? Oh, maji yananisaidia sana kuwa na mzunguko mzuri wa damu, kusafisha taka zilizo mwilini, lakini vile vile pia kufanya ubongo ufanye kazi vizuri. Lakini kinywa hiki kinywaji hiki kinaongeza mzigo, kina calories nyingi, kina sukari nyingi, na maana yake ninaongeza uchafu pia, sumu zilizoko mule, rangi zilizoko mule. Oh, kwa hiyo maana yake ni nini? Ukishajifunza kuvisifia vitu vyema baada ya kuwa umejielimisha, utajikuta unapendelea kufanya mazuri unayoyasema, hata kama hayana ladha. Unajua mimi nilikuwa nawashangaa zamani watu ambao wanakula mboga chukuchuku, alafu unaona wanafurahi, wanatabasamu. Mimi nikawa nasema hivi, wao watu ni wa namna gani? Mtu anakunywa uji bila sukari. Nikasema sisemi uache kutumia sukari, hapana, lakini najaribu kutolea mifano ya watu ambao wamefika mbali zaidi. Nikawa nashangaa hivi watu ni wa namna gani? Lakini unakuta ni watu wanaofanya hivyo vitu kwa furaha, kwa sababu wanafanya maamuzi, kwa sababu ubongo wao unajua unatafuta nini kwa muda mrefu, na si tu kukidhi hamu ya muda mfupi. Ukifanya hayo yote utajikuta umejenga mazoea yaliyokomaa ambayo hayawezi kubadilishwa na kitu chochote, na hatimaye utakuwa na faida katika afya yako. Jambo lingine ambalo ni la msingi, kama unaona wewe unashindwa kudhibiti hamu yako kila siku, unaona yani wewe hupati hamu ya vile vyakula vya asili ambavyo vimetengenezwa katika namna rahisi, sikia nikwambie, funga. Yako manufaa katika mfungo. Nilipokuwa shuleni wakati nasoma sekondari, nilikuwa nimejiwekea utaratibu wa kufunga kila Jumatano, kwa sababu PCB ilikuwa ngumu kidogo, na pale Tabora Boys nilijikuta napata changamoto kubwa sana kielimu, watu wako moto. Kwa hiyo nikaamua niwe nafunga kila Jumatano kwa ajili ya kuombea masomo yangu. Lakini siku za kawaida kwa kweli ugali na maharage wa shule ulikuwa unanichosha kweli. Ulikuwa unanichosha kabisa, yani nilikuwa sipati hamu. Lakini kila Jumatano ambao nilikuwa nafunga kwa ajili ya kuombea masomo yangu, huwezi amini ikifika ile jioni njaa imenishika. Yani ule ugali na maharage nilikuwa nauona kama dhahabu. Kwa sababu ndicho chakula kilichokuwa kinapatikana na ndicho kilichokuwepo kwa ajili ya kukidhi njaa yangu. Sasa nimefunga, nina njaa, kwa kweli nilikuwa ninaufurahia ugali na maharage. Japo siku nyingine ulikuwa unanichosha, lakini siku ninayofunga ninajikuta hamu ya kula hicho chakula kimerudi. Kwa hiyo kama wewe umezidiwa na mazoea, yani wewe huwezi kuishi bila kula chipsi, yani unaona chipsi ndio inaweza ikakidhi hamu yako, hebu jaribu kufunga. Ukifunga ukapigwa na ile njaa, kiukweli hata ukiletewa ugali hapo unaweza kula, na matokeo yake utajikuta umeanza kupenda vitu ambavyo ni vizuri. Unapofunga mwili kwanza unatumia zile akiba ambazo wengi huwa tunakuwa nazo lakini hatuzitumii. Unajua kama unakula kila siku na kamwili kanaongezeka, ukweli ni kwamba zile akiba zinakuwa zinaendelea kuwepo tu. Lakini unapofunga siku moja au mbili, mfungo wa muda mfupi, unatoa nafasi kwa mwili kutumia zile akiba ambazo zimehifadhiwa. Lakini pia ubongo, utendaji kazi wake unaboreshwa. Kwa sababu gani? Tumbo linapopumzika, damu nyingi inakwenda kwenye ubongo, lakini vile vile unakuwa mwili wako unatoa kiwango cha nishati kwa utaratibu ambao hauathiri utendaji wa ubongo. Sababu tunapokula vyakula vyenye calories nyingi, sukari nyingi, wanga nyingi sana, matokeo yake tunajikuta kwamba kile kiwango cha sukari kinapoingia kwa ghafla kwenye damu kinaathiri ubongo, kwa sababu ubongo uko sensitive sana na mabadiliko ya sukari kwenye damu. Sasa unapofunga unaupunguzia pia mwili mzigo wa kazi, na matokeo yake hata nguvu ya maamuzi na utawala juu ya hamu, lakini si hamu tu, na vitu vingine vyovyote unaongezeka. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini katika kitabu cha Mathayo 17 fungu la 21, Yesu alisema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Unajua, unapofanya uamuzi wa kujinyima chakula au kujipunguzia chakula kwa namna yoyote ile, sehemu ya ubongo wako inayofanya hayo maamuzi ndiyo ile ile unayoitumia kufanya maamuzi kwamba leo nataka nifanye mazoezi hata kama nitaumia, au leo sitaki kumkosea Mungu kwa jambo hili na hili na hili, nataka niwe mwaminifu kwa Mungu. Ni ubongo huo huo. Kwa hiyo unapojinyima, unapofunga, unajikuta umeongeza uwezo wako wa ubongo kufanya maamuzi na kuchagua mema zaidi ya kuchagua mabaya. Ndiyo maana hata Yesu aliiona hii, na kuna wakati pia akawaambia wanafunzi wake, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, maana roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Unapojinyima kitu fulani, hapa alikuwa anazungumzia usingizi kwa sababu aliwakuta wanafunzi wamelala. Sisemi usilale, lakini najaribu kukufundisha umuhimu wa kujinyima vitu ambavyo umezoea kuvipenda lakini havina manufaa, umuhimu wake katika kukujengea nguvu ya kuchagua vitu vilivyo sahihi ili hatimaye uweze kuwa na mafanikio katika afya na hata maisha. Hata watu ambao wanafanikiwa katika uchumi wanasema, we kama kila pesa unayopata unatumia, haujinyimi kuweka akiba ili uwekeze mahali fulani, hautakuja kuyaona mafanikio, utakuwa unayasikia kwa jirani tu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na ukamilifu katika afya, kazi kubwa lazima ianze na ubongo wako. Mengi tunayajua, lakini kazi kubwa lazima ianze na ubongo wako. Kwa hiyo nitoe tu wito kwako msikilizaji, mahali popote pale unaponisikia, kwamba hii ni vita, unafanya vita dhidi ya nafsi, kwamba kile ambacho umezoea kuwa unakifanya, unakipenda, sasa unataka ubadilike ili uweze kufanya kile kitu ambacho hata kama haukipendi unapaswa kukifanya tu, kwa sababu ndicho cha muhimu na ndicho chenye kukufaa. Ipo kazi kubwa ya kufanya, lakini tukimshirikisha Mungu kwa maombi, lakini na kwa maamuzi yaliyo thabiti, kwa kuazimia kabisa, ni ukweli kwamba tutaona mabadiliko. Na hakuna mtu yeyote aliyeazimia kuitunza afya yake na kufuata kanuni akashindwa. Tutapiga kelele kila siku, fanya hiki, fanya hiki, lakini kama watu hatutaazimia kufanya hayo, ukweli ni kwamba hatutaona matokeo yoyote kwenye afya. Wangapi wanaahidi kwamba kuanzia leo watakubali kufanya maamuzi thabiti wakimshirikisha Mungu ili kuweka nia zao na hamu zao chini ya udhibiti wa ubongo wao na akili zenye akili ambazo Mungu alikusudia wanadamu kama watawala wa dunia tuwe nazo? Hebu wanyooshe mikono tunaposimama kuomba kuhitimisha kipindi cha leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako na upendo wako. Umekuwa pamoja nasi ukitufundisha juu ya jambo ambalo limeharibu afya za mamilioni ya watu duniani, hamu. Tumekuwa na hamu kwa mambo yasiyofaa huku tukipotezea mambo yanayotufaa na ambayo ni ya msingi kwetu. Tusaidie leo Bwana kugeuka ili tuweze kuchagua vitu ambavyo ni vizuri na wala sio vile vinavyoonekana vizuri. Matokeo yake tuweze kuwa tayari hata kama itatugharimu kutoa gharama kidogo ya nafsi zetu ili tuweze kuwa tayari kufanya mabadiliko katika afya zetu kwa kula chakula kilicho kizuri, kwa kuwa na muda kwa ajili ya mazoezi, kwa kulisha bongo zetu vitu ambavyo vitatujenga kimwili, kimaisha na kiroho, na kwa kuepuka tamaa mbaya ambazo zinatufanya tusiwe na hadhi ya binadamu na kutufanya tuonekane kama wanyama. Tunaomba umbariki mtazamaji na msikilizaji wetu mahali popote alipo, umpatie moyo wa kuwa tayari kutenda. Na tutakapoonana tena Bwana kwa ajili ya kujibu maswali na masomo mengine, kama utatujalia kupata nafasi, basi Bwana tuweze kuanza tukiwa tumepiga hatua katika hili. Tusaidie Bwana, tusihairishe hairishe, tuanze leo kufanya mabadiliko katika afya zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kushukuru, amina.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wingi wenu na sauti zilizotoka sijaridhika. Narudia tena. Wito wenye baraka.
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Naam, mtazamaji, kipindi kilicho au kinachoelekea kufikia tamati hivi sasa ni Hamu na Afya, na hii ni Star TV Tanzania. Kumbuka huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka hapa Njombe na moja kwa moja na kufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Mimi naitwa Anzenge Chikwanda. Usisahau kutuma ujumbe wako pamoja na maswali kupitia namba 0628555097. Narudia tena 0628555097, bila kusahau mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube pamoja na Instagram, pamoja na kualika marafiki na ndugu kumsikiliza Dr. Magomere kwa ajili ya kipindi cha afya.
Naam. Mtazamaji, una nafasi ya kusakinisha application ya Star TV Tanzania kwenye simu yako, simu janja kwa wewe ambaye unaitumia. Andika Star TV Tanzania halafu ipakue kisha uisakinishe kwenye simu yako, na utaendelea kupata vipindi vyote ambavyo vinaendelea kurushwa kutoka hapa Njombe kupitia shirika la Gilgal Redemption Ark ambao ndio wadhamini wetu wakuu wanaotufanya sasa hivi tunaendelea kuonekana. Nikushukuru sana Paul Masai ndiye ambaye anatufanya sasa hivi tunang'aa kwenye runinga yako namna hiyo, lakini pia msimamizi wa matangazo ni God Listen Kitomare, bila kuisahau timu ya ufundi kiongozwa na Mwalimu Kefa Mshuda. Wao ndio ambao wanatufanya sauti hizi zinasikika kwa uzuri sana. Asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kufuatilia matangazo kutoka kule Tanga, kutoka Mwanza, Dodoma, lakini pia bila kusahau Iringa. Tunapata ujumbe wenu mwingi sana. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambao umetufuatilia kuanzia mwanzo. Sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Ni kushukuru sana na usikose pia kufuatilia siku nyingine. Mimi naitwa Dickson, mwenzangu ni
Anzenge Chikwanda.
Mpaka hapo tunafikia tamati, tukutane tena kesho. Bye bye.
Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu kaza mwendo na tusichoke, tukaribu tufike nyumbani. Tuitoe mioyo yetu kwa Yesu, ingawa shetani atuwinda. Tujipe moyo, tunaye mshindi, Bwana wetu tushindie. Safari nitafika salama, nikiwa na Yesu Mwokozi. Ndugu
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.